Kwa majina naitwa Ester Ibrahim Shemdoe, ni mshauri wa masuala ya mazingira katika mradi wa EACOP. Mradi wa EACOP kwa kushirikiana na mkandarasi wake CPP umefanya kazi kubwa sana kuhakikisha mazingira yetu yanatunzwa na kuwa salama. Mradi huu unazingatia sheria za mazingira za kitaifa na kimataifa. Kuna tathmini za mazingira ambazo zilifanyika ikiwemo tathmini ya viumbe hai, udongo, mimea pamoja na wanyama. Na mapendekezo yalitolewa ili kuweza kumsaidia mkandarasi kuweza kudhibiti athari zitokanazo na shughuli zetu katika mazingira. Katika swala zima la kuondoa udongo ili watu wa ujenzi waweze kuendelea na kulaza bomba, kuna mapendekezo ambayo yalipendekezwa kwa ajili ya uhifadhi wa udongo. Kwanza kabisa kuna sentimita ya ulea ya udongo ambayo ilipendekezwa kutolewa katika kila sehemu ambapo shughuli zinaendelea kutokana na aina ya udongo. Mwisho kabisa tukimaliza mradi, udongo huu urejeshwa kwa ajili ya kurejesha tena mimea ambayo ilikuwepo awali. Lakini pia katika ufanyaji wetu wa shughuli zetu za kila siku tunakutana na viumbe hatarishi kama nyoka. Nyoka tuko na wataalamu ambao wameenda vyuo na wamepata vyeti kwa ajili ya kuweza kuwa reallocate, kuwapeleka sehemu ambayo ni salama. Haturuhusu kabisa kiumbe hai yoyote ambaye anapatikana katika mradi kuuliwa. Vile vile kuna swala zima la uhifadhi wa mazingira katika maeneo ambayo yanatuzunguka, kempu ambazo tunaishi, kuna sehemu ambazo tunahifadhi maji machafu. Maji machafu yale tunayachakata, tunayafanyia recycling, yanakuwa masafi na tunayatumia tena kwa ajili ya kumwagilia. Tuna garden za mboga mboga ambao ni mfano mzuri sisi kimazingira.